Hongera kwa nafasi nzuri ulioipata kuperform na kupata watu waliokushangilia, lakini imeonekanika bado mtandaoni umekuwa una maneno fulani unayaandika alafu yaendi kuwa, yani watu wanasema kama unadondokea chuma cha pua kwa vitu ambavyo unaongea una uhakika navyo. Hivi karibuni kuna quotation ulikuwa unazitoa kuhusu watu wakawa wanahisi unamlenga Harmonize, lakini yeye baadaye akaja akatoa wimbo. Hebu tuongee ile ilikuwaje?
Mimi kwanza nikwambie, kwa sababu sijasikia hata wimbo wenyewe bado sijaufuatilia, kwa sababu mimi ni in charge wa Fiesta. Ngoja nirudi Dar kesho nifuatilie mitandao, na wewe utakuwa mtu wa kwanza nitakuita kuzungumza. Sasa hivi akili yangu yote ipo kwenye Fiesta. Sijasikia nyimbo, hata nilipokuwa na viposti watu watakiwa wajue nipo kwa sababu ya Fiesta. Nikifika Dar Jumatatu kupitia leo tena nitamwaga cheche, lakini na mchana saa 10 nitakutafuta kwenye amplifier tuzungumze. Sitokaa kimya kama kuna kitu kimetokea.
Mko sawa na Harmonize?
Hadi sasa hivi kama anapokea simu zangu, anajibu meseji zangu, maana yake bado ni kijana wangu. Nikifika Dar nitajua lolote kama limetokea. Unajua huu ni moto wa mtu mmoja, huwa si naweza nikaamua nikampoteza nikamwacha. Kwa hiyo nikifika Dar Jumatatu nikipitia mitandao nitakuwa nimepoa, kwa sababu sasa hivi nina vibe la Fiesta. Tutazungumza mengi. This is DC Mwijaku. Kama nilimuinua siwezi kushindwa kumpoteza.
Mwijaku, nimesikia ukizungumzia kuhusiana na kwamba King amekubless Alikiba na ana mpango wa kukupa kolabo. So tutegemee pia kolabo yako wewe na Harmonize kama ulivyosema kwamba una kolabo pia na Alikiba.
Kwa sababu Alikiba ni mtu wa kwanza jana kwenye sound check aliona nilichokifanya ni kikubwa sana. Niliimba ulala kwa sauti ambayo tayari imeshatumika toka Sumbawanga na sauti imetoka nzuri. Akasema Mwijaku una kitu. Kanyosha mkono akasema DC una kitu.
Tafika mbali.
DC una kitu. Nikamwambia niambie ukweli, DC una kitu, naomba tukirudi ndani andike nyimbo na ninampigia Yogo hapa hapa. Akampigia producer Yogo. Akamwambia najua producer Yogo saizi una mtihani, una msukosuko wa kuondokewa na mzazi mwezio kwenda kwa upande mwingine, lakini nitahakikisha Mwijaku mtengenezee beat ya kufa mtu.
Alisema hivyo hivyo kabisa una mtihani.
Yogo alikuwa anayumba yumba, bwana, unajua bwana, sasa hivi kidogo mambo yamekuwa mengi mtandaoni, nataka nipumzike. Akaambia hapana, Mwijaku ana nguvu, mtengenezee beat, nitalipia kama ni gharama. Tutachukua pale Palm Village Apartment, wiki mbili tunatengeneza beat pale. Yogo nitamleta pale kuanza kumwambia atulie, wanawake ni watu wa kupita.
Unahisi alichokifanya Manara ni sawa?
Amekosea, amekosea.
Amekosea?
Yule ni mzazi mwenzie Yogo. Yogo alikuwa anajikusanya ili aoe, alikuwa anajikusanya mambo yakae vizuri. Yule kaokota hela, kaja kamchanganya mwanamke. Mwanamke hajawahi kupelekwa mbugani yule, kachanganyikiwa kufika mbugani. Kikubwa nimwambie Yogo, wanawake wote mama yao mmoja, baba yao mmoja. Mimi ndio pekee nilipata mwanamke ambaye ananikubali nikiwa maskini, ananikubali nikiwa tajiri. Na sio kama nimemloga, dua anamfanyia mke wangu.
Ambaye kwa sasa hivi pia anajitambulisha kama msanii na ametoka kuperform kwenye jukwaa la Fiesta Mwanza, show yake ya kwanza, tena show kubwa.
Hala, bwana, kwa mara ya kwanza umeona nilivyoondoka na kijiji Mwanza, mapokeo makubwa, singo la kaka, umeona vibe lilikuwa kubwa, na nilivyoshuka tu nimeanza kupokea simu kubwa. Nikwambie tu kwanza, P-Funk kanipigia akaniambia, Mwijaku una masihara mengi. Una masihara mengi, sikutegemea kama una confidence jukwaani. Shafi Dauda amenipigia akaja na kwenye ukurasa wangu akasema, iko siku niliwahi kumwambia watu katika maisha vitu mzamzando vinakwenda. Nimependa confidence yako ulivyowainua na kuambia watu wafanye kile wanachotaka kwenye stage. Kwangu mimi ni faraja. Nikwambie tu, mke wangu amenipigia simu ananiambia nimekuangalia my husband, sikutegemea confidence uliokuwa nalo. Kwa hiyo hizo ni ishara kuwa nilichokifanya basi ni kikubwa. Na nikwambie tu nikirudi, mfalme ameniambia ananiandikia nyimbo na ameniambia producer Yogo atanifanyia nyimbo. Ameniambia nyimbo nitakuandikia ufanye kwa producer Yogo, nikifika tu nianze mazoezi. Hii ni ishara tosha kwangu kuwa kumbe inawezekana lolote. Kwa hiyo uwezo huu nilioonyesha Mwanza, management yote imenipokea, zote zimenipokea zikisema kweli nilichokifanya ni kikubwa sana.
Mwijaku, nani alikwambia wewe ni unaweza kuimba?
Mke wangu kuwa kila nikioga bafuni na kuwa naimba nyimbo za watu. Akaniambia kwa nini usiingie studio, kwani shilingi ngapi? Nikamwambia 800,000. Akamwambia nakupa 800,000, mpelekee producer kutengenezee beat.
Kwa sasa hivi ni official wewe msanii sasa.
Unauliza Taarabu Pemba kama nimepanda jukwaa kubwa la Fiesta, 2022 unategemea nini? Jukwaa kubwa la Fiesta 2022. Unajua ukiacha majukwaa sita ninayotambua duniani, ulimwenguni, nalifahamu kama tu tamasha la Grammy, Afrima, hayo makubwa, na Fiesta kwa Afrika linatambulika. Ukiacha Fiesta Tanzania, hakuna tamasha kubwa Tanzania na Afrika Mashariki lililotoa wasanii wakubwa kama hili. Kama mimi nimepanda pale na matokeo yamekuwa makubwa. Tegemea kwanza, na love mbili, na love za kisanii na love ya CMG.
Okay. Tumeona umepewa hii ni certificate ya nini?
Hizi ni certificate, hizi ni certificate kwa Waklauzania, mashabiki kindakindaki wa CMG, mashabiki wa Clouds ambao wao ni die hard fan. Wameona tulichokifanya Sumbawanga, wameona tulichokifanya Tabora, wameona tulichokifanya hapa Mwanza. Ndio maana wametoa certificate ya appreciation, yani wamekubali uwezo wetu. Ndio maana hapa wameandika Mwijaku, Kamshange na Mabuu. Sisi ndio team on ground ya Fiesta 2022. Uliona Tanzania vitu vyote vilisimama, viti vyote vilisimama. Rais anajiuliza kuna nini Sumbawanga? Mawaziri wamesimama, viongozi wakubwa Afrika Mashariki imesimama inajiuliza Sumbawanga kuna nini? Kumbe kuna popo. Tumeamsha Fiesta 2022. Na hii tuzo ya pembeni hii ni Waklauzania wamewamzawadia my big boss Joseph Kusaga, tajiri asiyekuwa na roho mbaya, tajiri ambaye kanyooka, ambaye Mungu anampa maisha marefu. Na leo nasimama, dhambi zote za Kusaga zije kwangu, dhambi zote za Kusaga zije kwangu, dhambi zote za Joseph Kusaga zije kwangu. Tajiri namba moja Afrika, anayejua hasa nini maana ya uwekezaji, anajua hasa nini ya kushika, maana ya kuwashika watu mikono. Joseph Kusaga, naomba dhambi zake zote nizichukue mimi.
Sawa.
This is Mwijaku, kipenzi cha Watanzania.
Sawa.
Mlete mzungu, mlete mzungu, mlete mzungu, mlete mzungu. Wanangu wa Msimbazi ni kuona, wanangu wa Msimbazi nione, wanangu wa Msimbazi mko wengi, si ndio? Wanangu wa Jangwani ndio kuona, piga makelele. Kama unaipenda Yanga Sports Club, zungusha bendera, zungusha bendera, zungusha, zungusha.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.